Ambalo nimesema. Nyosha mkono juu. Sema, "Ee Bwana Yesu, naomba nisaidie niweze kuamka asubuhi, usiku, muda wote Bwana, nachotaka niwe na ufahamu wa kuamka alfajiri kabla sijaingia darasani, niwe na uwezo wa kuamka mapema katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, kati ya watu wenye nguvu nahitaji niwe mimi katika jina la Yesu. Watu wenye nguvu hapa shuleni nahitaji niwe mimi. Ee Bwana Yesu, ifungue akili yangu, ifungue akili yangu, ifungue akili yangu katika jina la Yesu. Fungua fahamu wangu, fungua fahamu wangu. Ee Bwana Yesu, nifungue, nifungue leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Hebu weka kichwa chako nani, mikono yako kwenye kichwa namna hii, alafu nyamaza. Mungu atakufungua. Mungu ni mwaminifu, atakufungua. Na Mungu huwa anatafuta mtu mmoja ili amsaidie, sio wote. Mungu huwa anatafuta mtu mmoja, na huyo mtu mmoja mwenye shauku, ambaye anataka kuwa mtu mkubwa, kwa sababu mtu mwenye akili ndio mwenye nguvu duniani, ndio mtu ambaye anaweza kuamua. Leo hii watu wenye akili ndio wanaotuamulia. Ukikuta watu ambao wana uwezo mkubwa duniani ni watu wenye akili, na wewe umeletwa kwenye eneo ambalo unaweza ukafanya vitu vya kusababisha kuwa ni mtu mwenye akili. Lazima uwe mtu wa kujitathmini, lazima uwe mtu wa kufikiri, lazima uwe mtu wa kuamka kwenye kila jambo. Biblia inasema kulikuwepo na watu wenye akili. Baada ya kusoma kitabu Danieli, Biblia inasema Danieli alikuwa ni mtu mwenye akili, alisoma akajua kwamba nipo utumwani. Kumbe unaposoma unajijua uko utumwani, unajijua kabisa mimi kwenye eneo hili sio right, unajijua kabisa mimi kumbe ni maskini, unajijua kabisa kumbe mimi nina safari ndefu ya kutimiza ndoto zangu, unajijua kabisa kumbe mimi bado. Ndipo utakapotathmini ndio una uwezo wa kuamka kusoma na utafanya vizuri, alafu uwe na rejea. Mbona Mungu alikufaulisha darasa la saba ulikuwa division 1, kwa nini leo unakamata division 2? Mbona ulipokuwa form 4 uliweza kupata division 1, mbona leo unapata division 2? Ukijitathmini unaelewa kabisa Mungu anataka kukusaidia na Mungu yuko hapa kwa ajili ya kusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote, ninaamuru Mungu uliyekusudia mtoto mmoja ambaye yuko hapa, ninaamuru kufunguliwa ufahamu wake, ninaamuru kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo mfalme hai, ninaamuru kufunguliwa kichwa chochote chenye matatizo, kichwa chochote ambacho kina uharibifu, kichwa chochote ambacho kimechezewa, ninaamuru Bwana kufunguliwa, ninaamuru Bwana kufunguliwa. Ufahamu wowote ulioguswa, akili yoyote iliyoguswa, akili yoyote iliyoguswa, akili yoyote iliyoguswa, imeguswa kwa namna ya uchawi, imeguswa kwa namna ya uharibifu, imeguswa kwa ajili ya maneno, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kufunguliwa kipindi hiki cha mtihani. Wakafunguliwa kwa damu ya Yesu, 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 akafunguliwa kwa damu ya Yesu, akafunguliwa kichwa chake kuanzia sasa. Aliyechezewa kikao chepesi, kikao chepesi, kikao chepesi. Mtu yeyote ambaye leo darasani kikao chepesi. Amen. Pigie Yesu makofi.